Kitu chochote unachokipata kwenye maombi kinatunzwa na maombi. Kitu chochote unachokipata kwa mkono wa Mungu kinatunzwa na mkono wa Mungu. Watu wengi huwa tukishapata tunajisahau. Watu wengi huwa tunamtafuta Mungu wakati tuna shida, wakati una uhitaji. Utakuja kanisani, utafuatilia maombi, utakuwepo, utatoa sadaka, utatoa zaka, utatoa fungu la kumi, lakini ukishapata unaacha. Usiwe ni mtu ambaye leo uko kanisani kesho haupo, na usiwe ni mtu pia unayetangatanga kiroho. Lazima uwe ni mtu ambaye umepandwa mahali mbingu zinajua address yako wewe ni mahali fulani. Kuna watu ni watalii wa kiroho, ni tourist, spiritual tourist. Hakuna mahali ambapo anapaita my spiritual home, hakuna. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Hata malaika wametumwa na kifurushi chako hawajui waende wapi, kwa sababu maombi ya uzao uliomba ukiwa New Day Church, madhabahu ya moto, ukaenda kwa nabii sijui nani, andika maombi 12, ukaandika. Sasa siku ya kujibu malaika hawajui wapeleke wapi. Kuna watu wana utalii wa kiroho, hawatulii. Sasa vitu vya kiroho havifanyi kazi namna hiyo. Lazima uwe ni mtu ambaye you have a spiritual address. Lazima uwe na mahali ambapo mbingu zinajua huyu yuko hapa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu alikuwa anazungumza, yule Yohana alikuwa anaandika kitabu cha Ufunuo, anasema na kwa malaika wa kanisa la Efeso na kwa malaika wa kanisa la Philadelphia. Kila kanisa lina malaika wake, na kila malaika ana assignment yake maalum kwa ajili ya watu wa kanisa hilo. Kila madhabahu ina malaika wake. Na unapokuwa hauna spiritual address inayoeleweka, unakuwa hauna spiritual covering. Katika ulimwengu wa roho unakuwa hauna ulinzi. Wote ambao ni wanafamilia wa madhabahu ya moto, hata wale ambao wako nje ya nchi, madhabahu ya moto inawalinda. Ile madhabahu inawalinda. Lakini wale ambao hawaeleweki, hata mbingu